Masala, sijakuita hapa ili uende ukatusuluhishe mimi na Loni, ila lengo na dhumuni la kukuita hapa, naomba ukamwambie Loni awe makini na Mr. Penda, la sivyo kitamkuta kitu kibaya sana.
Kitu kibaya? Shemeji, unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho unataka kumfanyia Loni?
Wewe nenda tu ukamwambie hivyo, yeye mwenyewe atakuelewa, maana anachokifanya anakijua.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Bwana Soni. Bwana Soni.
Bwana Soni, siku zote wanasemaga mfamaji utapatapa. Na mimi nimerudi tena hapa kwako kwa sababu we ndiye mtu pekee unayefahamu alipo Mama Mary. Na unafahamu kabisa jinsi gani nampenda mke wangu Mama Mary. Nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo bwana, nilikuwa nakuomba unipeleke nipajue alipo. Nakuomba.
Hivyo jamaa, mbona kama unanidai sasa? Yaani umefanya kama deni. Kila kukicha unawaza, kila kukicha unawaza. Nilishakwambia siwezi kukupeleka. Mbona tunashindwa kuelewa? Siwezi na sitaweza, kwa sababu hapo nyuma nilijishusha sana kwako ili mradi utengeneze urafiki ambao ulikuwa mzuri. Bado ukanitoa akili, ukaniona mimi nasambaza maneno ya ombea ombea. Nikawa nakuja kwako ili mradi kutengeneza mimi na wewe, ukaniona kama namfuata mke wako. Sasa mimi cha kukuomba ni kitu kimoja, kamtafute mke wako wewe mwenyewe, usinishirikishe kwa chochote kile. Nahisi utakuwa umenielewa.
Kaka, useme hivyo, we ni ndugu yangu. Nakuomba please, please nipeleke nipajue alipo mke wangu. Nakuomba. Nishakwambia acha na yale aliyopita, tugange ajayo ndugu yangu. Naamini mimi na wewe tutakaa tena sawa. Rafiki wetu tutarudi pale pale, nishajirekebisha ndugu yangu. Nakuomba please.
Leo nimekuwa ndugu yako. Sasa sawa, si unataka kupajua? Utaingia njia hivi, utakatisha, utaingia, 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 utakuwa umefika, sawa?
Mbona jamaa amekuwa na roho ngumu hivi? Nifanyeje nipajue alipo Mama Mary kipenzi changu?
Sikujua kama nitakutana na wewe, maana taarifa zako nilimpa Masala. Loni, naomba uwe makini na Penda, maana anaweza kukufanyia kitu chochote kibaya.
Kama umeweza kujua mpango wa Penda dhidi yangu, pasina shaka hata hicho kitu utakuwa unakijua. Ni kitu gani hicho? Na kwa kosa gani ambalo nimemfanyia?
Mbona kama unajitoa ufahamu? Kwani hujui kama unatembea na mke wake?
Mimi natembea na mke wake. Yeye nani kamwambia kwamba mimi natembea na mke wake? Na ushahidi gani? Subira. Unaonekana wewe na Penda mnakutana sana. Sasa mmeanza kukutana na kupanga mipango ya kuanza kunifanyia vitu vibaya mimi, si ndio?
Yaani leo unaniona mimi mbaya, na ingalikuwa nikikufuata wewe unanifokea na hutaki kujua chochote kuhusu mimi. Loni, kama kukubembeleza nimesha kubembeleza sana. Nahitaji uamuzi wako wa mwisho kuhusu mimi.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kiuhalisia mimi na wewe kila mmoja amemkosea mwenzie. Ila sijui ni nani aliyeanza kumkosea mwenzie. Na mimi nilikuwa na mpango mzuri na wewe. Nashangaa wewe unaniona kama nimekaa kimya. Mpaka leo sijakurudisha kwangu kwa sababu nahitaji kuhama kule. Na nadhani nimeshakwambia. Siwezi kuvumilia kuona na kurudisha pale nyumbani Penda aanze kumhudumia mtoto wake pale ukiwa unaishi na mimi. Kwa hiyo mimi hapa nipo kwenye mchakato wa kutaka kuhama pale. Na unajua kabisa kinachosumbua ni kodi. Ina maana kodi nitakapopata mimi nitakurudisha nyumbani, lakini sio kule.
Mimi naona kama nikiendelea kuongea nitakuwa narudia. Ninachohitaji kujua, utaendelea na mimi au utaendelea na Laika? Nijibu hilo tu.
Yaani hilo swali unaloniuliza sidhani kama ni mara ya kwanza kuniuliza, na jibu lake litakuwa lile lile tu. Kwa hiyo tutaendelea kupoteza muda mimi na wewe tukikutana. Ninachokiomba kitu kimoja. Naomba unifuate. Nina shida na wewe leo.
Mr. Penda, kazi ulionipa nimeifanya na nimepafahamu anapoishi yule mwanamke, na sio kupafahamu tu, hadi nimeongea naye.
Hongera sana kijana kwa kazi uliyoifanya. Sasa mtihani wa kwanza umefaulu, bado mtihani wa pili. Tunakumbuka nikwambia nitafutie wahuni wawili. Sasa nitafutie wahuni wawili wenye ukomavu, wenye kujiamini, wanaojua kazi kabisa. Ukiwatuma kazini wanatekeleza kama unavyotaka wewe. Ndio nitafutie afu uje nao. Kuna dili nitawapa.
Sawa, andaa mzigo wa kutosha. Unajua kazi inayofuata ni ngumu zaidi ya hii.
All out, kuhusu mzigo sijali, hela ipo, mzigo nao. Mimi ndo Mr. Penda. Napofanya jambo langu lazima likamilike.
Basi poa.
Kiasi chochote watakachoniomba lazima nikitoe tu. Sitojali kuhusu pesa, ili mradi tu Roni afanyiwe kitu chochote. Yeah. Lazima nidili na Roni. Kajikuta mjanja. Atoka na mke wangu. Kiasi chochote mimi nitawapa tu.
Afadhali hata nimekutana na yeye, mama mtoto anaumwa hata ajisikii vizuri. Hebu mshike kwanza.
Kwa hiyo baada ya kutuona ndo mtoto wako ambaye anaoma.
Wewe naye vipi? Mimi naongea na baba wa mtoto, siongei na wewe.
Anaumwa kweli huyo?
Ndio anaumwa, yani namuona ni kapandwa na joto, moto wa moto.
Sawa. Mpeleke nyumbani akapumzike. Baadaye nitakuletea pesa ya dawa. Usiendelee kuzurura naye.
Basi poa.
Yaani malaya mwingine huu. Baada ya kutulia na mume wako kazi kuhangaika na wanaume za watu.
Wewe naye mwenzetu vipi? Mbona kama una wivu? Na kama unaona wivu, naye mpeleke mtoto kwa baba yake. Aya, bye.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule ni kamilifu.
Aurelia mdogo wangu. Hiki kipindi cha likizo ndicho kipindi ambacho wanafunzi huwa wanatuliza akili zao nyumbani na kujisomea yale masomo ambayo walikuwa wakiyasoma huko shuleni, ili watakaporudi shuleni waweze kufanya vizuri kwenye mitihani yao. Sasa basi, wewe umesharudi nyumbani, tabia yako sasa naijua. Sitapenda kuona vitendo ambavyo ulikuwa ukivifanya kipindi cha nyuma. Sijai kukupiga, ila raundi hii utanichukia, maana sitaruhusu kuona vitendo vya kijinga vinaendelea, na ikiwa wazazi wanatoa pesa nyingi kukusomesha wewe. Nadhani unanielewa.
Kaka, mimi nimekuelewa na siwezi nikarudia tena ule ujinga, kwa sababu nishatambua sasa hivi nini ninachokifuata kule shule.
Natamani maneno uliyozungumza hapa na vitendo viwe hivyo hivyo. Na kitu kingine nikushauri tu mdogo wangu, elimu ndo msingi wa maisha yako. Au watu wengine wa huko mtaani watakudanganya tu na kukupotezea kabisa malengo yako. Wewe soma, maliza, utakuja kuona faida ya elimu yako. Na mimi naamini kumpiga mtu sio kumfunza, ila kuzungumza naye kama rafiki ndipo anaweza kukuelewa. Ndio maana sikutaka kukupiga.
Japo nilishuhudia ujinga wako uliokuwa ukiufanya siku ile. Sijui umenielewa? Soma utapata faida ya elimu yako. Alafu changamsha mkono kupika, mimi mwenyewe nasikia njaa. Sawa? Siondoke hapa bila kula leo.
Nimekuelewa.
Nani? Wewe. Umefuata nini hapa? Na umepajuaje?
Mama Mary, huu sio muda wa kuniuliza nimefuata nini hapa na wala hapa nimepajua vipi. Sio muda wake huo. Nimekuja hapa kwa lengo hili moja tu. Kuna mambo yanasemwa sana mtaani na mtu akunithibitishia ni wewe. Sasa na maswali haya mawili. Swali langu la kwanza, Mama Mary, naomba unijibu. Mary ni mwanangu au sio mwanangu? Upo na Roni kwenye mahusiano au la? Ukimya wako unanifanya nitambue kwamba yanayoongeleka mtaani ni ya ukweli, si ndio?
Penda. Maswali yako hayana msingi sana kwangu. Ila unachotakiwa kujua, yani hakuna chochote kile kinachokuhusu kwangu. Yaani mimi na wewe basi.
Inakuwaje basi mimi na wewe wakati wewe ni mke wangu wa ndoa? Tambua Mama Mary, wewe ni mke wangu wa ndoa. Na kwenye kumbukumbu zangu sikumbuki ni lini nimekupa talaka. Sijakupa talaka Mama Mary. Wewe ni mke wangu, huwezi kusema mimi na wewe basi.
Penda, usichokielewa ni nini hapo? Yaani nimekuambia mimi na wewe basi. Maana yangu yani nishajipata haraka. Sijui umenielewa eh? Sasa naomba nisikilize kwa makini. Maana naona bado unanifuatilia kwenye maisha yangu. Aya, endelea kukaa hapo kuongea na vivuri.
Nisikilize. Hapa siachi kuja, nitarudi na lazima utanijibu na utarudi nyumbani. Na kuhakikishia Mama Mary.
Licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa.
Vipi wewe mbona unanizuia njia?
Kwani walikwambia kuna njia hapa babu nani?
Hebu nisikilize. Hizo bangi mnazozivuta kwenye jua kali zinawapelekesha. Kwa hiyo unaona lelini hapa?
Wasikia mwanangu utakuzingua.
Wewe nizingue mimi?
Hey, hey.
Unanijua?